Habari zenu ndugu zangu wa Kongomani popote pale mlipo, hii ni Congo Media, tunapatikana hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Mimi ni Hussein Kubwa. Kwa yoyote yule ambaye ni mzalendo, unaipenda nchi yetu na unapenda wananchi kama mimi ambao tunausapoti nchi yetu kwa njia ya matangazo, basi utakuwa unafanya kitu kizuri kutusaidia kusubscribe hii chaneli, kulike, kucomment na kushare au kuwaambia watu wengine kwamba hapa utakuwa unapata tathmini ya taarifa ya yale ambayo yanaendelea nyumbani kwetu, nje na ndani ya nchi. Leo nimekuja nizungumzie swala ambalo lili trend huko nyumbani, swala la Genocost ndo wanaita, ni event ambayo ilikuwepo kule Kinshasa. Rais alitoa hotuba kuhusiana na mauaji au kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliuawa kwenye masuala mbalimbali na vita ambayo inayoendelea huko nyumbani kwetu mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kwa hiyo kongamano kubwa hili ambalo ilikuwepo hapa Kinshasa lilikuwa likilenga kuongea na vyombo vya habari. Rais aliongea na vyombo vya habari kutoa ishara kama ni swala la kusikitisha sana kwamba dunia imekaa kimya, Umoja wa Kimataifa, Umoja wa Afrika, watu ambao wanaweza wakatoa msaada kwa kuona huruma wa kile ambacho kinachoendelea nyumbani kwetu. Wananchi wetu wanakufa, watu wanauawa, na huku dunia imekaa kimya kwa muda mrefu sana. Hivyo imetengenezwa siku ya August 2nd au mwezi wa 8 tarehe 2 kuwa ni siku ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao wanaopitia hizi changamoto ambazo zilipoteza au zinaendelea kupoteza ndugu wengi sana kwa upande wa madai ambayo ni ya uongo wanayodai waasi kutoka Rwanda kuangamiza ndugu zetu ambao hawana hatia siku nyingi, na mpaka sasa hivi kuna makundi ambayo yapo Goma huko kuendelea kufanya uhalifu ndani ya nchi yetu, huku Umoja wa Kimataifa, huku Umoja wa Afrika, huku viongozi mbalimbali wa nchi tofauti tofauti za dunia wanaona hichi ambacho kinachoendelea huku nyumbani kwetu. Katika nchi zingine wanapigania masuala ya human right au right za ubinadamu ambazo zinaleta amani kwenye mataifa mengine, lakini sio Kongo. Ni swala ambalo linasikitisha sana, na sisi Wakongomani au rais ameitisha ili kongamano kuexpress maumivu, pain ambayo tunayopitia, changamoto ambazo zinazoendelea nchini kwetu na kuikosesha amani nchi yetu na kuifanya nchi yetu iwe ni kati ya nchi ambazo zina mgogoro wa muda mrefu huko bara la Afrika. Hili ni swala ambalo ni endelevu, na hapa mimi naungana na ndugu ambao walikuwepo huko Kinshasa kuligusia swala hili ambalo linawaumiza Wakongomani, limeumiza ndugu zetu, hata na mimi. Hii vita ambayo inaendelea huku Nord Kivu na Sud Kivu, upande huu wa Fizi na maeneo mengine, sio tu huku ambako nakuzungumzia. Haya mauaji ya genocide yameendelea kwa muda mrefu sana, na hivyo tumepoteza ndugu wengi sana. Sisi tunaweza tukawa kati ya nchi ambazo zipo Afrika zinazopoteza watu kila siku wengi kwa maswala ya watu kutumia mtutu wa bunduki au silaha za moto bila ridhaa ya serikali, watu kujichukulia maamuzi mkononi, kudai haki ambayo haina mwelekeo, kudai uraia ambao sio wa kwao, kudai masuala ambayo hayawahusu nchi ambayo siyo ya kwao. Ukiona kile ambacho wanachokipigania, ukiona madai ambayo wanayodai, utakuja kugundua kwamba Afrika tuna makabila au tuna nchi ambazo zina watu ambao wana roho mbaya sana, wana huruma. Hawa watu ambao wanaopiganisha nchi yetu kwa muda mrefu kwa sababu tu ya rasilimali ambazo tulizonazo, kwa sababu ya maeneo ambayo Mungu ametupa. Mungu amewapa, Mungu ameyapa mataifa ya Afrika kila watu na vitu vyao, na yule ambaye amekosa anajaribu afanye makubaliano na jirani au kutafuta njia ambayo inaweza ikamsaidia na yeye akajikuza kiuchumi kwa njia tofauti tofauti, hata bila ya kutegemea madini. Lakini nchi jirani ya Rwanda imechagua njia ya mauaji, violence.
nchini kwetu kuwaua ndugu zetu kila kukicha, na huku akifurahia kile ambacho anachokifanya kutokana na nguvu ambazo wanazozipewa na baadhi ya nchi za Ulaya kwa kutaka kutuibia sisi Wakongomani kwa mali ambazo zinastahili kutumika kwa maslahi ya Wakongomani. Hili ni swala ambalo linasikitisha sana kuiona dunia ikikaa kimya, kuyaona mauaji ambayo yaliendelea huko Goma, mauaji ambayo yanaendelea huko Uvira, miji ambayo inaendelea kutekwa, miji ambayo watu wanaishi bila amani kwa wasiwasi, watu wanakimbia. Mimi na wewe ambaye tupo nje ya nchi tumekuja huku kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea nchini kwetu. Kuna watu ambao wapo kwenye mataifa mbalimbali, Ufaransa, Uingereza, walionyesha expression yao ya kuonyesha kwamba kile ambacho kinachoendelea nyumbani kwetu hatukubaliani nacho, na hivyo tunawaomba watu wa dunia nzima waangalie kwa jicho la karibu kile ambacho kinachoendelea nchini na watafute mwafaka wa yale ambayo yanayosababisha ndugu zetu wanapoteza uhai mchana kweupe, watu wanaonewa, watu wanapigwa, wanawake wanabakwa, watoto wanauawa kikatili, ndugu zetu wanapotea. Ni jambo ambalo linasikitisha sana, ni jambo ambalo linaumiza sana kuwaona ndugu zetu wanapoteza maisha huu mwaka wa 2026. Tulitegemea hii vita au mgogoro utakuwa umeisha muda mrefu sana, kwa sababu watakuwa wameridhika na kile ambacho walishachukua nchini kwetu, watakuwa wameridhika na rasilimali ambazo wamepora. Lakini Kagame na magenge ambayo wamepandikiza nyumbani kwetu haana, yani sio mtu wa kuridhika, ni mtu ambaye ni mkatili. Anatengeneza majeshi mwaka baada ya mwaka, anatengeneza vikundi kimoja baada ya kingine ili kuisababisha nchi yetu isiwe na maendeleo. Kongo yenye maendeleo ni Kongo ambayo ina amani, Kongo yenye kusonga mbele kiuchumi, na Kongo ambayo itakayokaribisha watalii kutoka maeneo mbalimbali au wawekezaji kuja kuendeleza nchi yetu kama wananchi wetu wanavyodai. Ni Kongo ambayo haina vurugu, kwa sababu hizi vurugu ndo zinazozuia watalii wasije nyumbani kwetu, zinazuia watu ambao ni wawekezaji ambao wanaweza wakaja wakawekeza vitu vyao vingi sana kwa sababu ya wananchi wetu wanauoga wa kuja kufanya maamuzi kama hayo kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea nyumbani kwetu. Na ndio maana katika nchi ambazo zipo slow sana kwa upande wa maendeleo ni nchi yetu, kwa sababu ni makaratasi au ni taarifa ambazo zimechapishwa ili kuichafua nchi yetu iwe ni kati ya nchi ambayo ipo kwenye upande wa alama nyeusi ya kuonyesha kwamba wageni wakiingia Kongo inatakiwa wawe makini. Hichi ni kitu ambacho kinaathiri nchi yetu kwa upande wa uchumi. Hichi ni kitu ambacho kinachosababisha nchi yetu isipige hatua. Hii vita, haya mauaji ambayo yanawatesa ndugu zetu, imetukosti sana kama wananchi, imekosti sana taifa letu nje na ndani, na reputation ya watu wetu imekuwa mfano ambao unakuwa upo very negative. Unajua watu wanatumia mifano ya Kongo vita, manchi mengine ya Afrika yanatumia nchi yetu kama kichekesho na nchi ambayo inayopitia migogoro kuwa kama kejeli kwa sisi Wakongomani ambao tunahitaji sapoti ya nchi ambazo zipo jirani, nchi ambazo zipo na nguvu, nchi ambazo zinazosababisha hii vita inakuwa endelevu, kwa sababu Rwanda peke yake hawezi akasumbua Kongo tukiwa wa kweli. Rwanda anasaidiwa na watu ambao ni wa mataifa ya karibu, wanasapoti, wanajeshi, watu, vifaa vinatoka nje ya nchi, kwa sababu wanaotengeneza hivi vifaa vya silaha za moto ni hawa wazungu. Kwa hiyo wazungu wanachangia kwa 70% hii vita ambayo inayoendelea nyumbani kwetu inakuwa haina mwisho na inaonekana kwamba itakuwa ni endelevu kwa sababu ya ignorance ya Umoja wa Kimataifa na Umoja wa Afrika kutokuingilia kati hili swala ambalo linaloendelea nyumbani kwetu, na Kongo kuwa kati ya nchi ambazo haziwekewi nguvu sana kwa kutafuta amani, bali ni nchi ambayo inayotumiwa ili kuzinufaisha nchi nyingine. Wakongomani Waliopo hapa Marekani sijaona kitu ambacho walikifanya kwa sababu ya taifa letu, lakini wale ambao wapo nani Ufaransa pamoja na Uingereza wametoka nje, wamekuwa na mabango wakaandika Genocost ili kuonyesha jinsi gani wanavyoumia na yale ambayo yanaendelea nyumbani, mauaji ya kikatili ambayo yanayoongozwa na vikundi vya waasi wa M23 pamoja na majina mengi ambayo huwa wanaendelea kutumia mabadiliko haya ili kuendeleza kulitesa taifa letu na kuwaua wananchi wetu ambao hawana hatia. Kwa wewe Mkongomani ambaye una uchungu na nchi yetu na unaipenda nchi yetu, ni kitu kizuri sana kusubscribe. Mimi mwananchi mwenzako ambaye nimejitolea kupaza sauti yangu kusapoti kile ambacho kinachoendelea nyumbani na wananchi wa nchi yetu. Kwa pamoja tunaweza tukalikomboa taifa letu. Tusikate tamaa, Wakongomani wenzangu, popote pale tukipata nafasi ya kuexpress feeling kwa dunia kama alivyotumia Lumumba kwenye jukwaa la michezo kuiambia dunia kwamba Kongo ni nchi ambayo inayopitia mambo mengi sana magumu, mambo ambayo ni ya kikatili. Kwa hiyo dunia iangalie au itazame kile ambacho kinachoendelea nyumbani. Anatoka Kinshasa kuja kufanya expression kama hizi huku Marekani au kwenye majukwaa makubwa ya mpira, kwa sababu hiyo ndo nafasi ambayo anafikiri kwamba ujumbe utafika. Na hata hivyo kuna watu ambao wameelewa kile ambacho anachokimaanisha, lakini hatoweza akiwa peke yake, ataweza ikiwa tutaungana naye, ikiwa sisi wote Wakongomani tutakuwa tuna express feelings zetu kuhakikisha kile ambacho kinachoendelea nyumbani, umoja wa kimataifa, watu ambao wana uamuzi mkubwa kuhusiana na masuala ya vita waingilie kati na wawe upande wa sisi Wakongomani, maana hili taifa ni letu na hizi rasilimali ambazo waasi wanakuja kupigania hapa nyumbani ni kwa ajili ya Wakongomani, na ni haki yetu sisi kukataa wao kuigawa nchi yetu mara mbili, kwa sababu ni taifa ambalo tumepewa na Mwenyezi Mungu.